Hali ilivyo hapa nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa kuelekea mechi ya kufuzu AFCON ni timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars dhidi ya Uganda majira yale ya saa 2 kamili jioni. Nikiangalia saa yangu hivi sasa ni majira ya saa 10 kama ambavyo wanashuhudia Watanzania wakiendelea kujitokeza hapa. Mechi ni bure kabisa, tayari tiketi zote zilikwisha kuweza kununuliwa, na kama ulikuwa ufahamu mwaka 2018 wakati Taifa Stars inatafuta tiketi ya kutinga hatua ya AFCON ili iweza kucheza mechi dhidi ya Uganda hapa hapa kwenye uwanja huu wa Benjamin Mkapa, na ushindi wa magoli 3-0 uliipeleka AFCON Tanzania kwa mara ya pili mara baada ya miaka mingi kuweza kupita. Itakuwaje siku ya leo Taifa Stars akimkaribisha Uganda the Cranes kwenye uwanja wa nyumbani tena, Taifa Stars akiwa na jumla ya points nyingi kushinda ambazo anazo Uganda the Cranes. Mchezo wa awali pale Misri, Uganda wakitumia kama uwanja wao wa nyumbani walipoteza kwa 1-0, goli pekee la Simon Happy God Msuva. Na hivi ndivyo hali ilivyo hapa nje ya uwanja wa Tanzania wakiendelea kuingia kama ambavyo unashuhudia, lakini nikuambie kwanza habari za Silent Ocean, Simba wa Bahari wanasafirisha mizigo kutoka ughaibuni kuja hapa Tanzania. Lakini pia ninazo habari za K4S Security, mabingwa wa ulinzi hapa Tanzania. E bana, naona Watanzania wakiwa wamefika hapa. Mko vizuri?
Tuko vizuri. Mambo vipi Latifu?
Mbona kama morali imepungua?
Morali ni kubwa sana zaidi ya sana. Morali ni kubwa sana zaidi ya sana.
We.
Kulingana na mchezo ambao umechezeka kule Egypt ile juzi, ukimaanisha na mpira ambao unataka kuchezwa hapa leo ni tofauti, kwa sababu ukiangalia kuna vitu vimeongezeka. Mfano
Vipi hivyo vilivyoongezeka?
kwenye kikosi sasa hivi kaongezeka Shabalala, kaongezeka mtu kama Shomari Kapombe, ni watu professional kwenye mashindano hayo makubwa. Maana yake hawana wasiwasi kwenye hizi mechi wanapokuwa wanazicheza. Kwa hiyo tunatarajia mambo makubwa ambayo tunaweza kuja kuyatazama hapa leo. Huo ndio kweli.
Imani ni kubwa sana kwa timu ya taifa ya Tanzania.
Imani ni kubwa. Ukweli ni kwamba tutashinda kwa asilimia 95. Haina hata shida.
Yaani mnaamini kabisa.
Tunaamini. Tunaamini. Tumekuja hapa tukiwa tunajiamini, tumeamini kabisa kwamba tunakuja hapa kuja kuqualify. Pointi 7 leo tunachukua.
Hii hali ya hewa haisumbui chochote kile.
Hali ya hewa ni hali ya kawaida kulingana na wachezaji wetu ambao tunacheza nao. Wenyewe sio wageni wa mazingira haya ya kucheza. Mvua ni kawaida, zipo na uwanja pia wameuzoea. Wanajua jinsi gani tunaweza tukacheza kwenye mvua, wanajua ni jinsi gani tunaweza tukacheza kwenye hali ya kawaida ya jua. Kwa hiyo ni vitu ambavyo haviwezi kutusumbua sana.
Na nyinyi mashabiki pia mpo, haijalishi jua, haijalishi mvua.
Na ndio maana umeona tumekuja hapa mapema sana. Nafikiri kwamba hamna kitu chochote ambacho labda kinaweza kutusumbua, ndio maana tumeamua kuja mapema kama hivi, tunaingia humu ndani, tutashuhudia mechi na imani kwamba tutafurahi.
Mtafurahi, imani ni kubwa. Hebu ninong'oneze, nani na nani unatamani leo aweze kufunga goli?
Imani nzuri. Kuhusu program ya kufunga ni kufunga, unajua ni muunganiko wa timu. Huwezi kusema labda fulani na fulani ndio anaweza kufunga, hapana. Lakini tu tukizungumzia safu mzima ile ya ushambuliaji iko vizuri. Hususan unavyomtaja Mbwana Samatta yumo, kama atakuwepo kwenye kikosi itakuwa ni vizuri zaidi. Huyu Novatus kama atakuwepo pia itakuwa ni vizuri zaidi. Ukiwajumlisha na hawa ukijumlisha na hawa mawinga ambao wapo sasa hivi, mechi inaweza kaenda vizuri tu, hamna shida yoyote.
Hamna shida yoyote.
Hamna shida yoyote.
Bana, zungumza na Watanzania yule ambaye sasa hivi yuko nyumbani, hana mpango wa kufika hapa, anasema bana mvua inanyesha sijui na nini, mwambie mimi nimeshafika.
Tunachowashauri ni kwamba mvua haya ni manyunyu tu ya kawaida ambao hayawezi kukulowesha kuwepo hapa, na pia ukiendelea kuchelewa maana yake atafikia wakati utakuja utakuta uwanja umeshajaa, utashindwa jinsi ya kuingia. Kwa hiyo kama uko mtaani sijui uko wapi, ninachowashauri mapema mapema wafanyaje? Wasogee Benjamin Mkapa hapa. Kulingana na jinsi hali ninavyoiona hivi. Na hisi mpaka kufikia saa 12 uwanja inawezekana kwa umejaa.
Mpaka kufika saa 12?
Mpaka kufika saa 12 uwanja inawezekana kwa umejaa. Utakaa wapi sasa?
Wahi. Bana, kama ambavyo unasikia anasema kwamba mvua, manyunyu, baridi sio shida kabisa za Watanzania kushindwa kuja kuishangilia timu yao ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, ikiwa inacheza. Yeye ameshafika. Ukifika saa 12 uwanja utakuwa umejaa. Wahi popote pale ulipo kwa ajili ya kuja kuipa sapoti timu yako ya taifa. Ikifika saa 12 watu watafuta kwa kukaa.
Wewe watu watafuta sehemu kukaa, kwa sababu ukishafika kulingana na jinsi hali ambavyo naiona mimi na watu ambao nimewaona kwa macho yangu wakiingia humu ndani, nahisi mpaka kufikia sasa hivi inawezekana labda robo tatu ya uwanja watu wakawa tayari wameshatinga. Inawezekana ukifika kuanzia saa 12 saa 1 unaweza kukosa sehemu kukaa.
Bana waini, njoeni mapema uwanja wa Benjamin Mkapa. Mechi ni bure, usije ukasema oh sina Tickets na nini? Ukifika hapo unapewa utaratibu, kaa pale, kaa pale. Bana habari.
Safi kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Josephat.
Josephat, wewe hauna morali.
Nina morali kubwa sana.
Mvua imekunyeshea, hebu tuangalie kamera hapa.
Mvua haijaninyeshea lakini na kwa sababu muda bado upo na tafuta pumzi kabisa kuiunga mkono Taifa Stars.
Nyimbo gani leo unaenda kuimba pale jukwaani?
No. Nyimbo ambayo nataka kuimba labda cha ajabu zaidi ni kuimbia timu yetu ya taifa ya Tanzania, kuifurahia kwa sababu inaenda kutuwakilisha zaidi mbali. Naam. Naam.
Una matumaini na timu yako?
Ya, na imani na timu yangu ya taifa, lakini najua kwamba mechi ya leo ni mechi ngumu. Na kama unavyofahamu kwamba Uganda the Cranes kufika hapa Tanzania kwa mara ya kwanza na kufanya maajabu mengi katika dimba hili ni kawaida. Lakini pia ukiangalia mechi iliyochezwa kule Suez Canal nchini Misri, tulishuhudia tukishinda. Kumbuka kwamba Nigeria alienda kufungwa kwake ila akashinda ugenini. Kwa lolote laweza kutokea, lakini kikubwa kwa Tanzania ni kuwa na ari na morali, kuhakikisha tunaisupport timu yetu kupata alama tatu muhimu, kujihakikishia nafasi nzuri kabisa ya kufuzu AFCON Abidjan.
Usoni huku mimi nimependa hiyo style inaitwaje?
Hii ni Mtanzania tu. Staili yangu ya Kitanzania.
Na umesema leo mimi sitabaki nyumbani, naenda kuishabikia timu yangu ya taifa.
Siwezi kubaki nyumbani kama mama amewekeza, viongozi wetu wa clubs wamewekeza, kwa hiyo lazima tujitokeze.
Na hiyo style umechola hapa hapa au nyumbani?
Nimechora hapa hapa. Kuna mahali kule nimechora.
Leo wakati unaamka asubuhi kabla ya kufika hapa, nini ambacho ulikuwa unakiomba sana sana?
Kwanza ni mvua isinyeshe muda mrefu. Hicho pia niwe na utimamu wa afya. Hivyo tu viwili. Mvua isiendelee kunyesha, niwe na mzima.
Licha ya kutaka tu kutinga AFCON, kupata ushindi, ni kina nani unatamani wafunge?
Msuva. Msuva mimi natamani ashinde. Pia hata Mbwana Samatta sio mbaya akifunga.
Uganda wanaweza hata wakajipapatua wakapata hata goli moja kwa unavyoona leo.
Hata akipata moja ni kwa moja ni kwa tatu au moja kwa mbili. Hata siombei wapate kwanza. Watoke bila kama vile walivyowakuta kule nje.
Kule Misri.
Kule Misri.
Hebu zungumza na ule Mtanzania ambaye hana mpango wa kufika uwanjani kwa sababu tunaona mwitikio sio mkubwa vile kama ambavyo watu walikuwa wanatarajia.
Mimi napenda kumwambia Mtanzania, cha kwanza napenda kumshukuru Mama Samia Suluhu Hassan na viongozi wote waliojitokeza kutusapoti, kutuingiza bure. Wamefanya kitu kikubwa na tunapaswa kuwaunga mkono kwa kuja. Mvua isiwe tishio kuja kuisapoti timu yetu ya taifa, wala changamoto yoyote isiwe support ya isiwe kigezo cha kutokuisapoti Tanzania. Tuko na Tanzania, tuko na wao bega kwa bega, na ushindi ni lazima.
Na unamwambia nini Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan? Ametoa ahadi ya kununua kila goli milioni 10.
Kwanza mama tunamshukuru sana. Anaonyesha hali, anaonyesha nguvu, anaonyesha kweli ni mama. Kutusapoti sisi kama timu ya taifa kununua kila goli moja. Anatupa hamasa kwamba tufanye kitu cha ziada ili tupate zile milioni 10. Hata hizi clubs zinapata nguvu ya kufunga magoli mengi zaidi. Mimi namshukuru tu kwa hilo mama.
Kuna wale ambao wanasema bana, mimi shabiki wa Yanga, nikienda uwanjani akigusa mchezaji wa Yanga mpira ndo nitashangilia sana. Huyu nao unamwambiaje?
Kwenye timu ya taifa kiukweli tunapunguza kidogo ule Uyanga na Usimba, tunakuwa kama Watanzania ili tuwe na nguvu moja. Upendo wa clubs ni upo moyoni ndio, lakini kwa hapa nitamshangilia hata Manula. Mimi sio wa Simba, lakini akifanya kitu kizuri nitapiga makofi, nitamshangilia.
Wewe shabiki wa Yanga.
Mimi ni shabiki wa Yanga.
Lakini leo ule Yanga unauweka pembeni.
Nimeweka pembeni, niko nao moyoni lakini upo pembeni kidogo.
Bana, zungumza na yule Mtanzania ambaye yuko nyumbani anakutazama kupitia Mpenja TV.
Kwa walioko mikoani wana halali ya kuangalia kwenye TV, walioko hapa Dar es Salaam na wana nafasi, muda umepangwa mzuri, kama kazini utakuwa umetoka, kama wale wa ndugu zetu Waislamu watakuwa wamefuturu, kuna sababu kabisa ya kusogea hapo uwanjani.
Bana, asante sana na nikutakie kila laheri, lakini pia tutakiane kila laheri.
Asante sana.
Blaza, nikwambie kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Wana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona, tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, au nimuonyeshe hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba, Au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Au nikamnyoshe huyu.
Wewe, wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.